Tumeshuhudia Jumapili katika sikukuu ya Pasaka matukio mbalimbali ya burudani ambayo yameendelea katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini kusherehekea na kufurahia sikukuu hiyo. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yamefanyika hapa Dar ni kile kinachoitwa MTOKO wa Pasaka, ambapo kulikuwa kuna tamasha kubwa sana la Injili ambalo limefanyika Mlimani City na kuhusisha waimbaji mbalimbali wa nyimbo za gospel akiwemo Rose Muhando, Christina Shusho pamoja na wengine. Lilifana sana, na miongoni mwa waandaaji au tuseme media partner wa tamasha hilo walikuwa ni Wasafi Media, ambapo Diamond Platnumz alikuwa miongoni mwa watu ambao walikwenda. Yeye kama bosi, yeye kama mkurugenzi wa kampuni hiyo, mara nyingi sana anapokuwa na dhamini ama anapokuwa ameandaa media yake, anapokuwa imeandaa matukio kama haya, hujitahidi kwenda vile vile kuwakilisha kampuni yake. Kwa hiyo alikwenda na alikuwa amepiga suti yake moja hivi kali sana. Kingine ambacho kilitia fora ni style yake ya kunyoa aliyokuwa ameenda nayo pale. Ile black ni kama vile ilipigwa sana, imekoleza fulani hivi, ambayo kama hakufutwa vizuri. Kinyozi ni kama vile hakufanya kazi yake inavyopaswa. Lakini anyways alikuwa sawa. Topic imekuwa kubwa zaidi kutokana na hizi picha na kile kilichotokea pale baada ya Diamond Platnumz kupanda juu kwenye jukwaa na kwenda kufanyiwa maombi na Prophet Clear Malisa, ambapo kwenye hii hapa page ya Wasafi wenyewe wameweka hizi picha, alafu kwenye caption wameandika Diamond Platnumz aombewa, Prophet Clear Malisa akimwombea baraka na mafanikio mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul Diamond Platnumz kwenye mtoko wa Pasaka hapa Mlimani City. Hashtag mtoko wa Pasaka. Kwa hiyo picha kama hivyo ndo naiona, lakini pia kulikuwa kuna video ambayo ameishare. Sasa hizi picha pamoja na video zimesababisha mjadala mkubwa sana, na inaonekana kwamba kwa sababu Diamond Platnumz ni Muislamu na sasa hivi ni mfungo wa Ramadhani, hawajapenda kuona kwamba kitu kama hiki kimefanyika pale. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye comments zina mvutano mkubwa sana, na zingine zikiwa ni kali sana ambazo kikweli sitaweza kusoma hata moja, lakini hicho ndicho ambacho kimetokea, na sasa hivi ni mjadala mkubwa ukiendelea huko mtandaoni. Watu wanahisi kwamba hiki ambacho Diamond amekifanya ni kama vile hajafanya vyema ama hajaitendea haki dini yake. Nataka nikuulize kama hiki ambacho amekifanya Diamond ni kosa, yeye kama mkurugenzi aliitwa pale na kufanyiwa hayo maombi hapo na kisha akaendelea na mambo mengine. Hebu niambie kama ni kitu ambacho unakubaliana na wale ambao wanasema si sawa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.